Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema awali, kwa upande wa njia za msongo mkubwa iko computerized, ila kwa msongo huu ambao ni wa kilovolti 33 haiko computerized, lazima mtu atembee na kutafuta tatizo.
Hii ni karatasi gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni karatasi ambayo inaonyesha sehemu ya tukio ambapo hitilafu ilitokea, lakini sehemu hii ilikuwa imefukiwa. Kwa hiyo wataalamu wakati wanapita kukagua hawakuweza kuona moja kwa moja, ni mpaka tulipopata taarifa kutoka kwa wasamaria wema wanaoishi eneo hili la karibu na kutuambia kwamba wanasikia sauti za milipuko hapa.
Hizi nyaya zinazobeba umeme huu mkubwa mnatakiwa kufukia ardhini kwa umbali gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kawaida zinabidi ziende mita 3 mpaka 5 chini.
Na huu ulifukiwa kwa umbali gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni changamoto kweli tumeiona, kulikuwa kuna hitilafu ya umbali wa kwenda chini, haikufukiwa kwa kiwango ambacho kilihitajika. Mheshimiwa.
Na nani alikuwa anafanya kazi hii ya kufukia kwenye ujenzi? Mkandarasi au TANESCO wenyewe?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitembelea eneo hili na nilipofika eneo hilo niliona zilifukiwa, lakini hazikufukiwa kwa kiwango cha kutosha, na hivyo kumfanya pengine aliyekuwa analima ile kwa greda kuweza kukata ule waya. Kwa nilichofanya ni kuchukua hatua kwa wale wasimamizi wa mradi huu ambao walikuwa na jukumu la kuhakikisha nyaya zimesimikwa kwa kina kirefu, ambaye ni msimamizi wa TANESCO kwa upande wetu, ambao ni msimamizi, nilimsimamisha kazi mpaka uchunguzi utakapokamilika. Lakini pia yule wa anayesimamia mfumo hapa ambao ulitakiwa pia unaporoketi kama anavyosema mtaalamu, unaweza ukajua walau kunakotokea. Na wataalamu wetu kilichotokea walijaribu kurejesha umeme mara mlipokuwa nakuja, wanajaribu kurudisha umeme kwa nguvu kama mara nne. Kwa hiyo tukaona na wenyewe wale watatu wasimame ili kuona kama malengo yako wale walikuwa ni sawa. Kwa hiyo tumesimamisha wataalamu watatu mpaka sasa.
Kwa sababu umeme ni hatari, na watu wa shirika wenyewe mnajua kwamba umeme ni hatari, unaweza kutokea mlipuko vile vile. Na huu umeme kwa waya huu maanake unabeba umeme mkubwa, ni hatari zaidi.
Ndio Mheshimiwa. Ni kweli Mheshimiwa.
Kwa hata kama mnatoa kandarasi, ni lazima mjiridhishe kwamba umefukiwa kwa kina kirefu zaidi.
Ndio Mheshimiwa.
Huwezi kusema eti kwa sababu ulikuwa na uzembe mtu akafukia umbali mfupi, maanake tayari analenga kuua watu.
Sawa Mheshimiwa.
Na tunapofanya haya huwa tunajua kwamba maeneo haya watu wanalima, maeneo haya watu wakilima wanapitisha matrekta, na ndio sasa tunauzika mita 5.
Ndio.
Maeneo haya kutakuwa na ujenzi wa barabara, lakini hata wajenzi wa barabara wanapofanya shughuli zao wanakuwa wana consult pia shirika la umeme kuona kama je, kwenye maeneo haya nako kuna hilo. Sasa nashukuru umesema kwamba kazi hii haikufanyika vizuri, na nakupongeza Mheshimiwa Waziri, umechukua hatua, maana vinginevyo mimi ningetakiwa kuingia kazini hapa hapa. Lakini pia pamoja na kwamba mfumo huu hautoi taarifa ya haraka, lakini unatoa taarifa na watu wapo, na kwa mujibu wa taarifa inaonyesha kumbe ilishaonyesha, halafu mtu akalazimisha kuirudisha tena,
Ni kweli Mheshimiwa. Ni kweli Mheshimiwa.
halafu ikaonyesha kwamba kuna shida, mtu akalazimisha tena kumpeleka tena. Tena ni mtaalamu na anajua tatizo la umeme na anajua hatari ya umeme. Bora umemsulubisha Mheshimiwa Waziri, kwa sababu amefanya makusudi. Kama imetriple halafu unalazimisha ile kutriple, maana yake inaonyesha kwamba kuna shida, usingepaswa kurudisha tena ili ilete shida zaidi, ndio kwa sababu ile ilileta matatizo kwenye mitambo yetu hapa. Hii ni hasara kubwa sana. Ni hasara imeletwa kwa sababu ya uzembe. Leo tunalazimika kuwa keep busy wataalamu hawa kuanza kusoma mfumo kama, lakini hii ilikuwa ni maboresho, sio kuanza tena kuusuka mfumo. Tunapata adha kwa wananchi kuona kwamba labda kuna jambo ambalo linaendelea, na sasa uchunguzi huo uangaliwe kama ulivyosema, kama ilikuwa ni makusudi kutaka hilo jambo litokee au ilikuwa katika hali ya kawaida, lakini yote yanatarajiwa kupitia uchunguzi. Kwa hiyo wale watu kama ulivyosema, na umeshachukua hatua na kupongeza, umechukua hatua, na utakapobaini kama yuko mwingine tena, endelea hivyo hivyo, kwa sababu tukiendelea kuwaacha hapa wataunguza pia na mitambo haya makubwa. Kwa hiyo mimi nakushukuru waziri, umechukua hatua. Nimekuja kuona hali hii. Tumepoteza mtambo wetu mkubwa. Kujenga hapo lazima tuiangalie na nyumba yenyewe. Sasa ona, sasa tunarudisha mtambo ufanye kazi, lakini kwenye jengo bovu. Sasa tunafanyaje? Tunaishije? Je, tukianza ukarabati hiyo tutazima kwanza hapa, na huu ni umeme mkubwa.
Sasa tunatoka kwenye dilema. Tusingependa haya mambo yatokee. Tunataka kila kitu kisimamiwe kwa weledi mkubwa na umakini mkubwa. Sawa, watumishi wa TANESCO? Hata kuwa na utaalamu kila hana weledi wa kufanya kazi hiyo. Ni wale wanaopita pita kuweka vitu wakati wanaenda kazini, wanakaguliwa pale getini kama je, wanaingia wakiwa na uelewa uliotimamu. Vitu vya namna hiyo lazima viangaliwe, kwa sababu wanakuja hapa kutunza mioyo ya watu.